Ndugu zangu, sisi mechi hii ya tarehe 19 tunachokwenda kutafuta pale ni pointi 3. Hayo mambo ya joto, baridi, sio na nini na nini, hayo ni mambo ya nje ya uwanja. Kama taasisi amewahi mwishoni, kwa hiyo tunaenda kupandisha hii ya mwisho hii.
Dakika za jioni.
Kama taasisi akili yetu yote ipo kwenye pointi 3. Haya tunajua mambo ya dabi, sijui joto na nini, haya ni mambo ya nje ya uwanja. Sisi kama viongozi na wachezaji tunazungumza nao kuwaelezea umuhimu wa hizi pointi 3, hasa unapocheza na mtu ambaye unawania naye kwenye nafasi za juu. Ukiweza kumtuliza, maana yake umeweza kuhakikisha unaongeza gap. Kwa hiyo sisi tujiandae tarehe 19.
Ni mikakati ya namna gani hasa wameiandaa kuelekea katika
Nizungumze hapa mikakati yetu.
Kauli ya Ateba.
Umetumwa?
Kauli ya Ateba.
Kasemaje Ateba?
Ateba anasema anakwenda kumfunga Young Africans. Mbele ya Jobu, mbele ya Baka.
Nani huyo kasema?
Ateba.
Sawa. Haina shida.
Ali, hii mechi nyinyi ndio mpo ugenini, kwa maana kwamba Simba ndio ipo nyumbani, maandalizi kwa asilimia zaidi ya 70 anafanya yeye. Na kuelekea mechi hiyo amekwisha anza maandalizi hii leo na ameweka wazi mipango yao. Bila shaka kwa mbona umeguna?
Na mipango.
Kwa sababu wao ndio wapo nyumbani, wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako leo kusema kwamba hii dabi wao wakija na kelele hawana bahati.
Nimewasikia leo wana adabu.
Leo au mwasikia?
Wallahi bilahi.
Amesema
Leo nilikuwa na drive tunakuja huku. Rafiki yangu nani Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nikasikia mtu anasema naona kucheza timu kubwa. Yanga timu kubwa, mkubwa mwenzetu leo. Leo yani leo hii ndio mnaweza kusema kwamba Yanga timu kubwa, tunacheza na wakubwa wenzetu. Sisi hatujasahau jamani. Kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Wewe tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini? Maneno mbona maneno yanabadilika? Waje, yani wasibadilishe maneno, yani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa 7, walifikiri dabi haiji. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9, siku ishafika. Kwa hiyo wasianze kuwa na wasiwasi, mara sijui mkubwa mwenzetu, sijui nini. Sisi tuna maneno yao yale ndio tunakwenda nayo, kwamba wale wamesema sisi hawatufanya kitu kibaya, ndio tunakwenda kukisubiri tarehe 19 hicho kibaya tukione. Haya masuala kwamba Yanga timu kubwa, sisi tunajua Yanga timu kubwa, asibadilishe bani, wasianze kutatarika. Maana nimeona nimesikia sikia leo wakubwa wenzetu sisi tena. Yanga inatisha wewe.
Ali
Kuelekea kwenye mchezo wao wameweka wazi kwamba kingine ni kwamba wao wameweka wazi kuelekea mchezo huo watakuwa na punguzo kubwa la mauzo ya jezi ili watu wengi waje na jezi hizo.
Kingine
Kwa upande wenu nyinyi, japo hampo nyumbani,
sisi jezi zimeisha.
kuna nini ambao unaweza kuambia mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea mchezo?
Mashabiki wa Yanga, mimi neno langu ni jepesi sana kwao. Sisi hatuende tarehe 19 na hizi mind. Mimi binafsi zinanikwaza sana hizi mind kwamba sijui mtu anayekuwa nyumbani anapata mapato sio na nini. Sisi Yanga kitu cha thamani zaidi kwenye timu yetu ni pointi 3. Ndio kitu cha thamani. Na hizi pointi 3 players hawezi kuzipambania kama sisi hatuko uwanjani. Yaani mimi ikinipendeza mechi yao hii, wana Yanga ndo wajae kwa wingi.
Okay.
Na ndo watajaa inshallah. Kama maneno haya yameshaanza mapema kwamba Yanga tuwaogope, wana Yanga tutajaa pale kwa wingi inshallah. Yaani wana Yanga watoe perception sijui kwamba hela hamna. Sisi twendeni Benjamin Mkapa tukashangilie. Yaani hichi ndio kipindi ambacho tuna timu bora kweli kweli, timu nzuri ambayo inahitaji sauti zetu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tarehe 19 wewe funga masikio kama sijui wanapata mapato, wewe funga masikio yako, chukua jezi yako, njoo Benjamin Mkapa. Njoo tuanikize pamoja tukisaka point 3 basi.
Ali, katika mchezo uliomalizika katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, Young Africans mkiwa ugenini mlishinda mabao 5-1.
Wewe unaleta kumbukumbu za zamani. Msimu umeanza hapa tumemnywa moja. Kwa hiyo unakumbushia mambo yaliyopita hapa juzi tu mwezi wa 8, si ndio? Mwezi wa 8 miezi mingapi? Yaani kama ni kidonda bado. Unakumbusha mwaka jana kati hapa. Ngao hapa tumefungua bismillahirrahmanirrahim. Wakapigwa moja wakatoka na matarumbeta pale wanaimba, tumezishusha goli 5. Tumewasa sawa wamekubali. Kwa hiyo usianzie mbali, mfano wa karibu ni huu. Kwa hiyo wao wametuambia kuna kitu kibaya tufanya, na huyo bwana mdogo mwingine akasema kwamba yeye anakuja kufanya mambo yake. Kwa hiyo tutasubiri wao walichokuwa nacho wafanye. Sisi tunawasubiri pale. Tujue kwamba sisi Yanga tumejiuliza pale kwenye moja tunaweza kupandisha au tutaishia pale pale. Na wao watakuwa wamejiuliza, kwa hiyo tutakutana pale.
Lakini hauoni kama hiyo ni
Mkiwa mnaenda kuwahoji, waambieni Yanga wanasema msibadilishe maneno.
Yaani msianze kujifanya kama ndumila kuwili. Watu leo mko hivi, kesho mko hivi. Wabakie pale pale kwenye ubaya pale. Neno hilo walitumie sana, tumelimisi pia. Maana mimi sijalisikia muda mrefu ile kauli.
Ubaya umerudi.
Wiki hii sijasikia mtu akitamka hilo neno. Nini?
Ubaya.
Sijasikia wakitamka. Naona tu Yanga timu kubwa, Yanga. Yanga inatisha.
Lakini Ali kwenye hapo hapo hauoni kama pengine ni wake up call kwa sababu mlianza 5 mkaja 2 mkaja 1 la Maxi Nzengeli. Kama wanavyosema walishangilia, hauoni kwamba pengine wanakwenda kumaliza?
Hata kwenye ligi ilianza 1 ikaja 4. Wewe unasema wake up call tu huku. Hata kwenye ligi ilianza 1 1 4.
Kwa kama ukiangalia upande wa A waangalie na B.
Ndio nakwambia ni wake up call kote kote hizo she. Bana, naombeni ujumbe wangu mkutana nao. Waambieni Yanga wamemisi lile neno.
Ubaya ubwela.
Litumieni sana, wasijifanye kama wandumila kuwili washa change direction. Tunataka tuwasikie wakitamba. Walivyokuwa watuambia kwamba kuna kitu kibaya wametuandalia, tukione. Sio wanakuja tu saizi wanasema Yanga anatisha, tunamtisha nani sisi?
Sasa hivi
Sisi hatujui kweli kama walivyosema waje.
wana msemo mwingine sasa hivi.
Wanasemaje sasa hivi?
Tunawakaanga.
Ndio sasa ndio waongee kwa sauti. Yaani kama wanataka kumkaanga Yanga waongee kwa sauti, wasifiche fiche pembeni huku.
Watawakaanga.
Masisi Yanga hata sisi Yanga tunajua sisi tunasifiana wenyewe kwa wenyewe. Hata kusifiwa na mtu.
Okay.
Tusisifiana wenyewe, sisi Yanga ni bora tutaambiana wenyewe. Wewe mtu mwingine endelea na shughuli zako, usiwe ndumila kuwili. Pelekeni salamu. Waambieni Yanga wamemisi ile neno lenu wiki hii, endeleeni nalo. Wamelikausha kimya kama sio wao.
Ubaya ubwela.
Yanga inatisha wewe.
Ali,
Masuala ya maisha. Kinikosa leo amnipate tena mpaka tarehe 20.
Tunafahamu Yanga na wachezaji wengi wapo timu ya taifa na mechi ya dabi inabaki siku chache tu.
Sajo?
Upo karibu na kocha. Kocha anazungumziaje ugumu kiasi gani kwake?
Kocha saa yupo. Kaondoka Sajo? Kocha yupo Ulaya huko.
Wewe unazungumza naye lakini Ali.
Ame sasa ndio hivi kweli mambo ya dabi na kocha ni aseme hapa. Mtakuta nyie pale. Ujue nilichogundua na nyie waandishi ni sehemu ya watu ambao mnatumika vibaya mno kuwaingiza chaka wale watu.
Tarehe 19.
Hamwaambii ukweli. Sasa sisi mimi leo ndo maizana na nyie hapa. Kikutana nao kwenye hizi hamasa zao, waambieni Yanga wanasema endelee na maneno yenu. Wa Yanga wanajua kama wao timu bora, wanajua kama wao timu kubwa, sio habari mpya. Waendelee na kauli zao. Sio inafika leo Jumamosi, Jumamosi ijayo nataka tukamneme mwali pale, maneno yanaweza kubadilika. Tukubaliane. Jumamosi tunakula pilau, tunakula biliani. Yaani maneno yasibadilike.
Yuko mwanzo kabisa hiyo, mapema.
Mwanzo mwanzo. Alafu unahoji unajificha.
Hamna. Si sasa si hapa hamna watu wamenania.
Unaona hawa ndio wanakuja na maswali yao. Kama hojini hili.
Hapana.
Hoji uonekane. Ulitumwa wewe ubaya nini ulitumwa?
Hapana. Si ubaya ubwela.
Wanaongea wiki hii?
Yeah.
Hawajasema.
Pale kwenye press ilikuwepo amesema.
Wamebadilisha. Wamebadilisha moja ukaanga sasa. Ile imeacha ile.
Wanayo kuwakaanga, wana ubaya ubwela.
Ile wameacha. Watumie sasa kwa pamoja. Hii tuwasikie vizuri. Mimi nimesikiza leo nimefurahi sana. Nikasema da watu washaanza kudanki danki. Sawa tayari muda. Bana ndugu zangu asanteni sana. Mungu akijalia kheri.
Lakini kwa kumalizia kuhusu Mudathir Yahya, nini Farid Mussa Maliki na wale ambao kidogo walikuwa na majeraha.
Tukutane tarehe 19. Kafanyaje? Faridi ameshaanza. Faridi bwana alhamdulillah, Faridi ameshaanza mazoezi. Alikuwa na injury ikafanywa na operation ya goti. Juzi nafikiri Gymkhana kwenye media day mlimuona pale.
Sahihi.
Ameshaanza mazoezi lakini sio program ya timu. Ni program kwanza ya kuanza kutengeneza utimamu wake wa kimwili. Akishafikia hatua kuwa kwenye program ya timu tutawajulisha. Lakini jambo zuri ni kwamba ameshaanza na so far hatuna mchezaji yoyote ambaye ni majeruhi. Ndio jambo ambalo tunaliombea dua hata kwenye timu ya taifa hapa. Warudi wakiwa salama na hawa ambao wote wako nyumbani wawe salama. Tarehe 19 twende tukiwa kamili wote. Na sisi tunaombea pia dua wapinzani wetu, Mwenyezi Mungu awaepushe na majeraha, kwa sababu kwenye wanawake tuliwafunga wakasema vibali, kwa huenda na huku wakatafuta sababu.
Wanayo.
Kwa Mungu awasaidie watu wote wawe salama. Under 17 mbona muulize swali?
Wanayo majeraha. Beki wa kati.
Taarifa hamna. Tumecheza dabi leo ya Yanga na Simba ya chini ya miaka 17.